Ya siku ya leo bana, ukipitia kwenye moja ya Instagram ya Baba Levo kuna posti ambazo ameweza kushare kwa mashabiki zake ili wajue kile kitu ambacho kinaendelea. So tunafahamu kama Baba Levo na Mwijaku, naweza nikasema hawa watu ni kama watani wa jadi, vitu kama hivi hapo. So Baba Levo ana maisha yake, Mwijaku pia ana maisha yake. So kama utakumbuka miezi kadhaa iliyokuwa imepita, so tuliona Mwijaku akijinadi kwenye mitandao ya kijamii. So kwa wakati huo alikuwa tayari ameshaonesha jumba lake la kifahari ambayo ni gorofa ambayo inapatikana Kigamboni. So kwa wakati huo Mwijaku alifanya hivyo ili kuwatambia baadhi ya machawa kama Baba Levo na watu wengine ambao wanafanya kazi ya uchawa. So Mwijaku kwa wakati huo alikuwa akidai kuwa uchawa unalipa, so baadhi ya machawa wajifunze kupitia yeye. So nafikiri hao yalikuwa ni moja ya vitu ambavyo alikuwa ameviongea Mwijaku kwa wakati huo. So mention nyingi zilikuwa ni za kumdisi Baba Levo. So now Baba Levo ukipitia kwenye Instagram yake ameweza kushare moja ya ramani ya nyumba ambayo ramani hiyo ukiangalia ni bonge la jumba ya kifahari. Ramani hiyo kuna sehemu ya kupaki magari, pia kuna sehemu ya kupaki helicopter, vitu kama hivi hapo. Afu kwenye caption Baba Levo alikuwa ameandika "one day yes", kisha akaweka emoji za kushukuru sana. So post ya pili aliposti Baba Levo nyumba moja ambayo imekamilika, na juu ya nyumba hiyo palikuwa pana jina ambalo lilikuwa limeandikwa Baba Levo. So hii yote ni kwa ajili ya kuwakata vidomo wale ambao walikuwa wanasema kipindi cha nyuma kuwa wamwige yeye. Lakini Baba Levo anakuambia nyumba ambayo anajenga ni nyumba ya bei ghali sana, Na sidhani kama kutakuja kutokea na chawa yoyote ambaye anaweza akajenga nyumba kama ambayo anaijenga Baba Levo. Kama unavyoweza kuona, hii ni nyumba ambayo alikuwa ameiposti Baba Levo. So na posti ya tatu alionekana Baba Levo akiwa juu ya nyumba ambayo ndo anaiandaa, ambayo ndo itakuwa nyumba yake. So vitu kama hivi hapo. So ubishani umekuwa mwingi sana kuhusiana na hivi vitu vya kuonesha majumba majumba. Tuliona Mwijaku alianza, raundi hii ni Baba Levo. So una mtazamo gani kuhusiana na hii? So utashusha comment yako na mimi nitakuja kupita nayo. Pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so hakikisha una subscribe, una like, una comment ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu. Yeah.